Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji, na karibu tena kipindi chako cha Arocho's Corner. Hii leo tunakuja kwa moja kwa moja kutoka hapa Yaya Center ambapo tunaangazia michuano ya klabu taifa bingwa bara Afrika. Ni siku ya nne na kama kawa katika kipindi siko peke yangu, Jushman msemaji wa Arsenali. Vipi Arsenali?
Tuko poa, tumeenda kutafuta joto kule Dubai, tukirejea kuchoma matimu kabisa.
Ndio. Arsenali bado iko sawa? Haya, upande wa kulia baada ya muda mrefu anaitwa Agal Toto. Agal baby, uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Na wewe unasimama timu gani ya Agal baby katika AFCON?
Mataifa bingwa barani Afrika nasimama na Tanzania kwa sababu ndio wanatuwakilisha ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Unasimama na jirani.
Nasimama na jirani.
Na basi tunakuja kwako kutoka hapa Kevoli Center, na kama unavyoona hapa ni Tires, na tunamshukuru sana jamaa ambaye amesema leo Arocho's Corner itakuja kwa moja kwa moja kutoka hapa. Morocco dhidi ya Tanzania. Agal, ni timu yako, unaionaje dhidi ya Morocco ambayo walizuzua jamaa katika World Cup?
Ukiangalia Morocco ni mojawapo ya timu ambazo zimechipuka. Ukiangalia kwenye kombe la dunia walifanya vizuri, na majirani zetu Tanzania kesho wana kibarua kigumu. Kwa hivyo ni mechi ambayo hata ingawa naipigia upato Tanzania, Morocco wako vizuri kuweza kuandikisha ushindi dhidi ya Tanzania.
Jushman, unaionaje mechi hii? Morocco anatamba?
Morocco atatamba, Tanzania sioni kama watapatia kazi. Ni mechi ambayo wanaipa Morocco ushindi na itakuwa ushindi wa zaidi ya magoli 3.
Haya. Anasema zaidi ya magoli matatu. Siku ya Alhamisi kuna mechi mbili ambazo nataka tuangazie. Ivory Coast anapiga dhidi ya Nigeria. Usisahau kwamba Nigeria mechi ya kwanza alisuasua. Mwenyeji Ivory Coast alisajili ushindi. Jushman, narudi kwako kabla ni ingie hapa. Jushman, unaionaje mechi hiyo?
Ivory Coast wako nyumbani. Kwa vile anacheza nyumbani ataibuka na ushindi dhidi ya Nigeria. Nigeria niliona ni kama kikosi chao kina tashwishi kidogo, wako pamoja. Hakuna ile teamwork.
Haiko sawa. Haya, hebu mwana Arsenali, unaionaje mechi hii? Kukikumbukwa tu kwamba timu ya taifa ya Ivory Coast mechi ya kwanza ushindi wakiwa nyumbani. Nigeria akawaangusha wengi.
Nigeria timu nzuri, but lakini kulingana na wachezaji wanaocheza nyumbani watakuwa na upato, watakuwa na kipaumbele. Hiyo ndio naona sasa, but mechi itakuwa ngumu. Kumbuka kwamba Nigeria hawajafunga bao, walifunga, walitoka sare na hiyo ilikuwa timu ndogo. Sasa wakikutana na wenyeji, sasa kazi itakuwa ngumu bado.
Agal baby, mechi hii unaionaje? Hii ni mechi ambayo mwenyeji anapiga dhidi ya Nigeria ambaye kwa sasa lazima awe na hasira.
Kabla tuweze kwenda mechi dhidi ya Ivory Coast na Nigeria, kuna mechi ya Jumanne ambayo ni DRC dhidi ya Zambia ambayo itakuwa ni mechi ngumu. Na hii kati ya Ivory Coast na Nigeria, nitasema Ivory Coast wana nafasi nzuri ya kuweza kuandikisha ushindi kwa sababu wapo nyumbani mbele ya mashabiki wao. Nigeria amekuwa akisuasua kwenye mechi ya kwanza na mechi hii naipigia Ivory Coast upato.
Jushman, DR na Zambia, anasema Agal baby ni mechi nzito. Mtizamo wako?
Wale ni majirani, kumbuka wako na boda ambayo wanashare. Ni mechi ambayo mimi naona Zambia itawafunga DR Congo.
Zambia watapata ushindi dhidi ya DR Congo. Mechi ya siku ya Alhamisi, Misri anapiga dhidi ya Ghana. Buda, niliona mechi ya kwanza Misri hakufurahisha, Ghana akapoteza. Hii ni mechi ya wanyonge.
Hii sio mechi ya wanyonge, manake wote wanataka point. Manake hiyo game yao ya walicheza hakuna mwenye alichukua point. Sasa hii game itakuwa vuta ni kuvuta,
So unaona matokeo itakuwaje?
yoyote anaweza shinda.
Yeyote anaweza shinda. Jushman, Misri, Salah hajatamba, Ghana ameumwa, inakuwaje?
Ole wao Ghana. Ghana wanafunga jamvi, wataondoka, wataiaga mashindano haya. Manake mechi yao ya kwanza walicheza vibaya. Hii mechi ambayo wanaenda kucheza na Misri ni mechi ambayo watapoteza. Wale Misri lazima watapata ushindi.
Hatimaye mechi ya mwisho siku ya Ijumaa, Senegal anapiga dhidi ya Cameroon. Usisahau kwamba Senegal bingwa mtetezi. Agal baby, inakuwaje?
Senegal Cameroon, mechi ngumu, ikiangazia kwamba timu hizi zina baadhi ya wachezaji ambao wanacheza soka ya kulipwa Europe. Na kwenye mechi hii Senegal watakuwa wanakimbiza sana kuweza kutetea taji lao, kwa hivyo naipigia upato sana Senegal.
Naam, nipate maoni nyingine hapa Senegal, mechi hii ya mwisho siku ya Ijumaa unaionaje?
Mimi naona hapo kutakuwa na draw.
Ni mechi ya draw.
Mechi ngumu sana.
Naona jamaa anawashwa washo. Unaionaje mechi ya Senegal?
Hiyo ni sare.
Ni sare. Kwa nini mnaona sare na Senegal ni baadhi ya timu ambazo sasa zinapewa upato hata kuweza kucheza katika World Cup na kuleta World Cup hapa Afrika?
Hata Cameroon pia iko ngumu, so hiyo ni draw.
Hiyo ni draw. Baba hapa naona jamaa wanawashwa washwa. Unaionaje mechi?
Senegal wanaweza pata ushindi sababu kulingana sasa vile wanacheza kina Mane wako sawa, so wako sawa kabisa. Hata Cameroon upande wa ulinzi wako sawa kabisa.
Baba, unaionaje mechi?
Hiyo mechi ni draw.
Ni mechi ya draw.
Yes.
Na mtazamaji, wanasema jamaa hapa maeneo ya center kwamba itakuwa mechi kubwa. Na nazidi kushukuru mtazamaji kwa kuweza kutizama kipindi chako cha Arocho's Corner, na nazidi kukumbusha kwamba OdiBets kwa sasa unawekeza shilingi 49 na zaidi na unaweza kuomoka na AFCON. Unaomoka na AFCON na mamilioni. Manake OdiBets tunakupenda wewe. Hapo.
Magic.